Naam, ndugu mtazamaji, leo nimetembelea Kibaha kwa Matias, sio mbali sana. Kusema unaenda Mwelani utakuwa umefika chuo hichi, chuo cha madrasa. Lakini leo hii nimepata bahati ya kukutana na shehe ambaye anafundisha ile madrasa, anazungumzia kuhusu Qur'ani, yani tafsiri ya Qur'ani, yani anaichimbua Qur'ani kwa undani zaidi, kwa sababu huyu shehe amesoma, sio kwamba amesoma bla bla, amesoma yani chuo ambacho kiko vizuri sana, na hata wanafunzi wake nao wako vizuri sana. Lakini wanafunzi kama unavyoona, ndugu mtazamaji, kama unavyoona wanafunzi ni wengi, usije kusema kwamba wanafunzi wachache, ah, siendi. Wanafunzi ni wengi sana, wengi sana, wengi sana. Unaona, yani wamependeza sana. Eh bwana, hawa wanafunzi ni vichwa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona na kuonesha. Tukitoka hapo, tutasikiliza sasa tafsiri ya Qur'ani kwa undani. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hii ni Masjid Bilal, Nuru Zahara, eh bwana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa, tunakwenda kumsikiliza shehe mwenyewe anavyoichambua hiyo Qur'ani.
Bismillahi rahmani rahim. Suratul Jumaa madaniya ihda ashara aya. Suratul Jumaa imeteremka Madina, ina aya 11. Bismillahi rahmani rahim. Yusabbihu lillahi, inamsabihi Mwenyezi Mungu. Yunazihu, inamtakasa Mwenyezi Mungu, inamsabihi Mwenyezi Mungu. Ma fi samawati, vilivyomo katika mbingu saba, wa ma fil ardhi, na vilivyomo katika ardhi saba. Almaliki, mfalme, Mwenyezi Mungu mfalme, Alqudusi, mwenye kutakashwa, amma la yaliqu bihi, kutokana na ambacho hakifanani naye, hakifungamani naye. Alazizi, mwenye kushinda katika ufalme wake, Alhakimi, mwenye hikma fi mulkihi, mwenye hikma fi sunuihi, katika kutengeneza kwake. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye baatha, amepeleka fil ummiyina, kwa wasiojua kuandika na kusoma kilichoandikwa, rasula, amepeleka mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minhum, anayetokana na wao, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulan yatlu alaihim, mjumbe ambaye anawasomea wao ayatihi, aya za Mwenyezi Mungu, Alquran, Qurani, wayuzakihim, na anawataharisha wao minashiriki, kutokana na shirki.